Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita na mabingwa wapya wa ngao ya jamii kwa msimu uliokuweza kuanza msimu huu. Sasa nikusisitize ya kwamba kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka unakuwa unapitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unakuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kutuandikia hapo chini kwenye upande wa comment, ukiacha maoni yako, pia ukiweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Fanya hivyo sasa hivi ili kuwa miongoni mwa watu wa karibu na channel ya Winner Media. Bana, unafahamu ya kwamba baada ya ngao ya jamii klabu ya Yanga inakwenda kukutana sasa na ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya nazungumzia kuhusiana na klabu ya Yanga kuweza kutangaza kwa ligi hapa nazungumzia ligi ya hapa anazungumzia ligi baada ya kuweza kumaliza kuhusiana na ngao ya jamii, sasa hivi wanahamia sasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na baada ya klabu ya Yanga kuweza kuona namna gani ambavyo wanaiendea ligi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, sasa hivi klabu ya Yanga imepanga kuweza kufanya hapa nazungumzia mchakato kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, namna ya kuweza kuanzia. Hersi anasema ya kwamba ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, rais wa Yanga Engineer Hersi ameonekana kuridhishwa na namna timu hiyo inavyocheza, huku akisema ubora ulioonyeshwa katika mchezo wa fainali ya ngao ya jamii ndio unaotakiwa ndani ya Yanga. Hersi amebainisha kwamba katika kipindi cha usajili ambacho kinaelekea ukingoni, wameshusha wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa kikosini hapo, akiwemo Shadrack Boka ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa aliondoka. Tumekuwa na mabadiliko mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa na tija kikosini. Hii inatufanya sisi viongozi kufurahia mafanikio ambayo tunaendelea kuyapata, ingawa tunatambua bado tuna safari ndefu katika michuano ya kimataifa ambapo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo zimebaki siku mbili tu kwa shirikisho la Tanzania TFF iweze kufunga usajili wa vilabu kuelekea msimu 2024-25, ambapo ni NBC Premier League, NBC Champion League, kuna First League na Tanzania Women Premier League. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linasisitiza kuwa dirisha la usajili kifungwa hakutakuwa na muda wa ziada tena. Rasmi dirisha la usajili linafungwa Agosti 15, dirisha dogo la usajili litafunguliwa mwezi Disemba tarehe 16 2024 na kufungwa mwezi Januari 2015, kama vile ambavyo nilivyokuweza kukuainishia kuhusiana na kile kinachoendelea. Yanga wamepanga kuhamishia kichapo kuelekea ligi ya mabingwa. Unaona bana, mpaka sasa wananchi wameishuhudia timu yao ikigawa vichapo katika mechi tano mfululizo kuanzia katika michezo ya pre-season mpaka ngao ya jamii. Katika michezo minne ya pre-season ambayo Yanga imecheza, ilipoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Augsburg inayoshiriki ligi kuu Ujerumani ikifungwa bao 2-1. Baada ya hapo wananchi wakaifunga TX Galaxy bao 1-0 katika michuano ya Mpumalanga International Cup. Yanga ikuishia hapo, ikaichapa Kaizer Chiefs, ikaichapa Red Arrows, kisha wananchi wakagawa kichapo kwa Simba na mwisho wa siku wakagawa kichapo kwa Azam. Sasa Yanga inahamisha nguvu yake katika michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya awali dhidi ya Vitalo kutoka kule nchini Burundi. Vitalo wataikabidhi Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza ambao utakaopigwa Jumamosi Agasti 7 katika uwanja wa Azam Complex. Vital'O wamechagua uwanja wa Azam Complex baada ya kukosa uwanja unaokidhi vigezo huko Burundi. Mchezo wa marudiano utapigwa Agosti 24 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Yanga watakuwa wenyeji. Msimu huu Yanga umeweka malengo angalau kucheza nusu fainali ya michuano hiyo, lakini jambo muhimu kwanza ni kusaka tiketi ya ushindi. Huku kocha mkuu wa Vital'O ya Burundi Sahabu Paris amesema ameutizama mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga na ameutumia kuisoma Yanga na kujua uimara wao, huku akiamini timu hizo zitakapokutana atakuwa ameshapata mbinu za kuwakabili. Vital'O itakuwa utana na Yanga katika mchezo ambao nimekwambia ni hapo kabla. Akizungumza wakati alipokuwa Mwanza, alisema ameiona Yanga na kujua wakishambulia lango la mpinzani wanakuwa na kasi ya ajabu, lakini mchezo dhidi ya Pamba umeweza kuwasaidia kuweza kuboresha mbinu zao kabla ya kuweza kuivaa Yanga mapema kabisa. Ikumbuke ya kwamba huyu Vital'O walicheza mechi katika ile siku ya Pamba Day na kucheza na Pamba na kutoka sare ya 1-1, ambapo Pamba wanasema kwamba wenyewe Vital'O wanasema kwamba mechi ya Pamba sio kipimo tosha, lakini hawajadharau mchezo huo na umewasaidia kwa sababu wao wana timu nzuri na wamesajili vizuri na wameshajipima na kucheza mechi nyingine nyumbani, lakini wamekosa timu ya kucheza mechi ya kirafiki za kimataifa. Kwa hiyo hii Pamba imewasaidia. Akizungumza changamoto ya Burundi kukosa uwanja unaokidhi vigezo vya kimataifa ina kulazimika kucheza mechi zao Tanzania, Paris alisema mtihani, lakini hawaogopi kwani wamejiandaa kucheza popote na ni afadhali kutumia uwanja wa Azam kuliko Benjamin Mkapa ambao ni mgumu kuwakabili wenyeji wao. Unaona bana, akiweza kuzungumzia hivyo kuelekea mtanange huo ambapo awali Yanga ilipaswa iweze kudondoka kule, hapa nazungumzia katika ardhi ya Burundi, lakini kutokana na kile kilichoonekana ni kwamba pengine Yanga pengine Vital'O wako vizuri katika uwanja ambao wangeweza kucheza bila kuweza kuona namna gani ambacho kilichoweza kutokea. Lakini kuna taarifa hapa nasema Clement Mzize alipatikana from nowhere baada ya mwenyekiti wa rais wa Yanga kuweza kumuona. Unaambiwa kwamba ilitokea tu akaonekana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ambapo alikuwa Yanga ya vijana na kusema ya kwamba alimuona huko na kumpa nafasi. Kuifunga Yanga inawezekana tena, wanaweza kuwafunga anasema kwamba kuifunga Yanga inawezekana tena, wanaweza kuwafunga kwenye mechi zote mbili za ligi, lakini kwenye ubingwa ikawa swala lingine kabisa. Inawezekana Yanga wachezaji umri ni mkubwa, lakini bado wana uwezo mkubwa sana kuliko wanaosema ni wachezaji vijana. Huyu ni mchambuzi Boy Boy. Ni unbeaten nyingine Yanga wanaenda kuitengeneza msimu huu. Ukiangalia kikosi cha Yanga na timu nyingine unaona wameziacha mbali sana kwa msimu huu. Hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuifunga Yanga, sio kwenye ligi wala kombe la FA. Yanga wana kikosi chenye wachezaji wenye viwango vikubwa sana na pia wana vikosi kipana chenye wachezaji wenye viwango vinavyofanana. Ni Alex Ngeleza mchambuzi huyu akiweza kulizungumzia issue hiyo kuhusiana na ubora na unbeaten ambayo Yanga pengine wanaenda kuitengeneza.